Naam, jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Mtazamaji na msikilizaji, tunakaribisha kufuata habari zetu kwa siku hii ya leo. Tuanze habari zetu na habari za huko Lugushwa ambako mtu mmoja, baba wa familia aliyejulikana kwa jina la Landri, amefariki baada ya ajali ya kuangukiwa na kifusi cha udongo ndani ya shimo la uchimbaji madini katika kijiji cha Lugushwa tarafani Mwenga weekend iliyopita. Kwa jambo hilo, mashirika ya kiraia eneo hilo yatoa pole kwa familia ya marehemu. Duru tunazotoka eneo hilo la kijiji cha Lugushwa zaeleza kuwa yote hayo yametokea pale ambako marehemu alikuwa na wenzake katika kazi ya uchimbaji madini kama kawaida. Ghafla ndipo kifusi cha udongo kiliweza kumwangukia, kama alivyohakikisha hapa mwanaharakati mmoja wa shirika la raia kutoka maeneo hayo.
Ndiyo, ku B18 upande ya Lugushwa kulifanyika ajali. Nisema kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anatumika ndani ya shimo, walikuwa kundi ya kutosha. Sasa ibuluma ikafanyika, yeye njoo akafunikiwa na udongo akakufa, lakini wenzake wakaponyokea chupuchupu. Jina ya ule ndugu ni Landri, Landri ndio jina yake, akiwa na miaka zaidi ya 30.
Munawaza cause inaweza kuwa nini zaidi ya hiyo éboulement?
Bon, cause kadiri inasemwa ni kutotirer ma attention wakati batu biko wanaenda wanashuka ndani ya shimo. Kusema shimo inakuwaka na mavifaa yake fulani fulani kwa kuprotéger ma éboulement, lakini mara nyingi wenzetu kama wako walisema kitu kidogo ndani wanaendaka na shuka sans tenir compte des risques, alafu ile pelekeaka ile matatizo zaidi. Normalement mvua inaweza kuwa mojawapo ya cause, lakini pia sababu kubwa ni ile kuingilia kwenda na chimba shimo. Tunayo ndani mule mkwenda na chimba shimo, wanaingia na kufanya vyumba vyumba ndogo ndogo mule ndani, alafu kama maji inaweza kuya sasa inaécrouler ile mabudongo yenyewe ilikuwa kuwa mweta ya mubaya kwa. Ndio tuko tunaendelea kulalamika, hata tunalalamikia wakuu viongozi wenyewe wanahusika na ile matière, ile service comme SEMAPO. Watu wa SEMAPO wanalomba mataxes, ni wale wanapaswa kuwa chevronnés mwa ile domaine kuchunguza na kufuatilia hali ya jinsi uchimbaji madini inafanyika maeneo mbalimbali. Na ni hali yenyewe inajitomoza kila mara, ile haiko ya kwanza, haiko ya pili wala ya tatu. Na tunalalamikia wakuu viongozi sasa, mimi nataka ukupata, lakini kabisa hawatenir compte. Unajua magumu yenye tuko nayo zaidi huku baba, ni ile habari tu ya mataxes, kulombalomba mataxes mataxes, lakini kuchunguza jinsi mwenendo ya kazi kunafanyika ni tatizo kubwa.
Na huko Uvira kuna habari zisemazo kuwa vuguvugu Machozi ya Raia imelaani vitendo vya ufyaturianaji wa risasi kati ya baadhi ya wazalendo dhidi ya askari jeshi wa taifa FARDC, ambayo imesababisha mzalendo mmoja kufariki kwa kupigwa risasi mwishoni mwa wiki iliyopita mjini Uvira. Kwake Dunia Amisi, mratibu wa muundo huo Machozi ya Raia, ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali hiyo ilivyokuwa.
Ndiyo, kuko mzalendo mwenye alikufa. Mzalendo alipigwa masasi toka mida ya sine. Vijana walikuwa toka kuangalia match, ilikuwa match ya Real. Sasa vijana wanaanza kuya bakutanana na quatre wazalendo, wale wazalendo wakawapigisha wale vijana magoti chini, wakaanza basopa, wakaanza kubasopa, wakawabeba franga na wakawabeba na matelefoni. Sasa walibeba na matelefoni vile, baviana bakaona telefoni zao enda, hakuna jinsi baipiga telefoni zao kuenda, ndio wakaanza fuyo ile fuyo fuyo, wakaenda wenzao wa mingi walikuwa mkikundi, wenzao bakakuya wale wazalendo wakaenda piga masasi yulu, bakapiga masasi yulu juu ya kusambaratisha wale waviana. Wale waviana kasambaratisha, FARDC ikasikia masasi inalia, si ndio? FARDC ikakafanya intervention. Sasa ikafanya intervention, bakaona wale waviana kwenda position, bakawakuta yuko na zile matelefoni ze walinyang'anya wale waviana, bakawanyang'anya hazo. Mwile kuwanyang'anya hazo wale waviana walikuwa banafanya patrouille wale wazalendo, bakakatala kama FARDC haiwezi kuwanyang'anya ile masimu ze walikuwa wanaiba, na ndio kwanza sapiga masasi yulu, kwanza piga masasi, na ndio kwanza jibigana, na njo mwile ile accrochage, na njo ule mzalendo pigwa masasi za mumbavu Ikatomokia ngambo ya kushoto na njo wakampeleka ku general njo kwenye alikufa. Ndio vile bo kuko ba brebis égarées bamoja bamoja bazalendo venye abacomprendre uzalendo ni nini, njo wenye biko wanaendelea na kutesa population vile. Tuko sie kama kwetu Machozi ya Raia tuko tuna répertorier kila siku, jana tena jana tena zidilia tena hapo hapo chini Mulongwe, ima siku yote tena ziko tunalia sana tena sana. Tuko watu tuko na répertorier kaya mauaji bazalendo kutracasser bamoja wamoja kutracasser raia.
Upande mwingine ameongeza kuwa ingekuwa vema kuwekwe vigezo kamili ya kuorozesha mtu kwenye uzalendo na siyo kama ilivyo kwa sasa, kwani wahalifu wengi wanajificha katika kazi ya uzalendo.
Paske unakuya gundua hivi ya kizalendo, bwana mtangazaji, huko wenye waliingia mu kizalendo wanakimbia madeni, huko wenye waliingia humu kizalendo wanafichama walikuwa kama mwizi mcentrale, huko wenye wanaingia humu kizalendo jua kulipisha kisasi. Mais bote sasa banavala matenues, wote biko wanajiita ni bazalendo, na ukishakutana nao wanasema sie tuko bazalendo. Mwile ile matracasserie banaenda banafanya, pour nous les activistes de mouvement citoyen Machozi ya Raia na batetezi ya haki za kibinadamu, tuko tunapanga kuona wakuu viongozi kuambia bakuwe wanajikaza sana bale ba généraux bako wanabapanga sana, bako wanapatia leçon, bako wanajua uzalendo ni nini, nini ndio mzalendo anapaswa fanya, nini anapaswa fanya. Kazi ya jeshi iko kunyanyasa raia, kuchunga raia na mali yake na kuchunga mipaka ya nchi, ndio kazi ya jeshi. Mais unajikuta wenzetu wamoya wazalendo beko wanafanya mabitu venye haviwezekani, beko wanafanya ma actes zimoya zenye haziko za mzuri na ziko zina créer chose na panique kwenye population. Bwana mtangazaji, tunashukuru ma initiative zenye ba généraux ba ukweli zenye biko wanafanya, wa mzee ya Kutumba, mzee Makanaki, mzee Rene, mzee Ngoma Nzito na bengine kuma initiative beko wanafanya, parce que sai banaanza fanya ukipiga risasi kiolela na wewe wanakupiga risasi, njo bashaanza fanya vile. Donc ukibakisha ona tu unaenda unaiba mtu, unapiga mtu risasi, na wewe ujue watakupiga risasi, parce que tulisha shauria, tunashauri beko wanafanya, wanapiga mtu masasi vile kiolela, wanaua, wanaiba kiolela moyo wale wa brebis égarées, ndio wakasema no, tunakamata mesure ya hivi, soda akiua akipiga masasi naye wanampiga masasi. Tuangalie kama tunaweza kuomesha hii hali ya masasi masasi kila saa na mahali isitofahamu yenye iko napitika mu Uvira na kando kando yake.
Na huko Kamituga, hali ya usalama yaonekana kurejea kuwa tulivu katika muji wa Kamituga jimboni Kivu ya Kusini, baada ya raia wengi kuwaka hasira kutokana na kuuliwa kwa kupigwa risasi kwa Notable Mambo na watu wanaosusiwa kuwa baadhi ya wazalendo siku ya Ijumaa pili ya tarehe 5 Oktoba 2025. Taarifa tunazo ni kwamba raia wa Kamituga wamepokea kwa masikitiko makubwa mauaji hayo ya kuvizia dhidi ya Notable Mambo na hivyo kupelekea wamoja kuwa na maoni tofauti juu ya wazalendo, kama alivyoeleza hapa mmoja kati ya malida kutoka katika muji wa Kamituga.
Naanza kwanza kutoa mkono wa pole kwa watoto wote wa Kamituga kwa kumpoteza notable wetu mzee Mambo ambaye ameuawa na wandugu usiku wa kuchia leo. Mina condamner ile acte na inaluma sana, lakini niko obligé kusema sababu inaluma. Na hapa nitafuta kusema kitu moya. Naanza kwanza kutoa mkono wa pole kwa watu wote, kwa watoto wote Kamituga, notabilité yote ya Mwenga. Lakini pia nitafuta kusema hivi, kwangu ni shauri. Tunashauria bandugu ya masociété civile, notabilité ya mungini, mungeitisha, mungeenda ona wakubwa wakubwa, yaani Kamituga ni maire de la ville, conseil local ya sécurité. Tunakuwa na batu ba mingi sasa wanashikilia silaha benye hatujue huyu ni nani na huyu ni nani. Oh, hawa ni bazalendo ya fulani, hawa ni bazalendo ya fulani. Na bazalendo kila juma haiko naisha, usikie mkila quartier mnatoka dégâts yenye ilifanyika na baelema ya bazalendo. Tulisikia baliua mtu Kalingi récemment, Tulisikia baliiba kele kwa Anselme hapa juzi, baliua mtu kukansisi hapa juzi, mtu ule wanapiga nani, balipiga masasi kule kumashimo kule kuma danger kama danger juma juzi kule, mzee huyu wanamuua hapo siku pale. Ya kwanza ni kusema hivi, mimi nadhania M23 kama njoo adui, M23 yafika Kamituga. Na hivi M23 yafika Kamituga, tungesi bazalendo kwanza bakwe cantonné, bakwe cantonné, donc bakwe bawekwe fasi mwa fulani, kila mtu groupe yake ikwe cantonné, na ile cantonnement tunalomba isikue muvile ya Kamituga. Donc bazalendo wote batoke Kitutu, batoke Kamituga, juu adui ya kwa Kitutu ya kwa Kamituga, baende kama batanzia mwanzo waikale tangia kulwindi la kupanda iko kwangu ni proposition, batoke mungini baende chunga adui kule. Si balisema balikamata silaha juu ya kupiganisha adui, baende chunga adui kule na baache mungini Kamituga. Mimi nadhani polisi ingali pale, polisi iendelee kufanya kazi yake sawa vile na kawaida, sababu vyenye vitafikia kesho maumivu inapita, na saa maumivu inapita, benye bitafikia kesho batu hawataweza kuvumilia na itariske ikuwe batu mwa damu imwangike juu itafika siku ma population itapigana na bazalendo. Uchungu inapita, kutafika siku population itapigana na bazalendo.
Mwishowe, lida huyo ameomba kwa wazalendo pamoja na serikali kutenga maeneo maalum kwa ajili ya vikosi vya wazalendo.
Sasa ingali mbele ya wakati, bandugu ba responsable ya bazalendo yuko nanisikia, mukamate watu yenu mubakantone juu bakwe identifier, tuyue bazalendo ya mtu fulani wanakuwa fasi fulani, na juu dege kifenzika tutaiwa mtu fulani ndio alifanya. Hapana mtu na silaha, mtu anavala manguo ya bakaaji kisha aniko na silaha anekala kulugundu, mwingine soda yake anekala kwa kubishiru, mwingine anekala ku poudrière. Sasa qui contrôle qui? Mimi nadhania ile itakuwa ya lazima sana, ile itakuwa ya lazima sana. Nalomba maire de la ville, nalomba administrateur du territoire, tunalomba conseil local za sécurité za territoire na za nani baveye kwa hii situation, baveye kwa hii situation. Hamtatuambia mlikamata silaha juu ya kuprotéger population na kutetea udongo, kisha tena hii population ndio ikuwe victime wayo. Non, ça ne se passera pas comme ça. Au mnaacha, au mnaacha. Hakuna mwenye alifanya masomo ya uzalendo. Watu wote wanaweza kuwa wazalendo, watu wote wakipenda. Trop c'est trop. Maabizi na pita pita, bandugu yetu bajishauri. Bale benye muko mnatesa ni ndugu zenu. Kama haiko mjombako ni shangazi yako, kama haiko shangazi yako ni bwana yake na dada yako ni donc si barega watu wote biko wa mtu umoya mule mwingine bado wote wanaishi pamoja. Kwa nini watu walikamata silaha inakuwa sasa ya kugandamiza wengine? Kwa nini vile? Juu ya nini? Ba responsable wanasema nini juu ya kuadibisha watu wao? Mimi nadhania kama watu bajiangalie mzuri. Inaluma sana. Watu walinyang'anywa mapikipiki, watu biko naua wengine, watu wananyang'anya wengine, haiko mzuri. Haiko mzuri. Kama watu walijitolea kukamata silaha kupigania nchi na wajikazi pia wachunge ndugu zao, kuchunga raia na mali yake. Ndio role ya kwanza mko na silaha. Na wale watu wenyewe walikamata silaha biko bazalendo, mimi nadhania walipasha kuwa cantonné quelque part na FARDC mpaka saa ya abandonné ingali pale. Tunalomba pia kiongozi wa FARDC mufanye ma séance ya renforcement des capacités ya wale bandugu walikamata silaha kusema banakia basaidia kwa kazi.
Mtazamaji, tuangazie huko Kilembwe ambako pesa zaidi ya milioni 3 za Kongo ndizo zimeripotiwa kuporwa naye kamanda Obserance Kamende wa kundi la wazalendo la Groupe des Jeunes katika kijiji cha Miba, groupement ya Basimimbi, sekta ya Lulenge, tarafani Fizi. Kitendo ambacho kimefanyika mchana wa siku ya Ijumaa tatu tarehe 6 Oktoba 2025. Katika mazungumzo nasi Bwana Abedi Sumbia Abdul, mwenyekiti wa shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo pa Kilembwe, ameeleza kuwa ni raia waliokuwa wanatoka Burega kuingia pa Kilembwe ndio walioingia katika mtego huo.
Tunao masikitiko ya Obserance Komanda Kamende wa groupe de jeunes yenye kuongozwa na de secteur hapa Gales, mkuu wao Kimsiera, groupement wa Simimbi, village ya Miba. Obserance Kamende kwenda kuarrêter wapitaji ambao walikuwa napita wa Mushi, kuwanyang'anya plus ya 3 millions plus na kukimbia nazo. Habari ilikuwa fika kwa mkubwa wake Girls, wakamtafuta te hadi sasa hakupatikana. Wakatuma habari kwenye kuwa kamanda wao Kunisier, akasema wauzishe parcelle yake ambayo iko pale Kilembwe, warudishie wale watu pesa zao. Waliuzisha, lakini pesa zikuenea. Sasa kitendo kama hicho ni kitendo cha aibu sana, cha haya sana. Mtu ambaye anaongoza vikosi aingie mtentatifu ya kuiba tena mchana kweupe, mambo ya huzuni sana na mambo ya haya sana, na wakati wako na kamba yao Maindombe. Leo tena hiyo hiyo parti inakuja tena kuzuru watu juu ya batu banze lipa effort de guerre.
Tena wao tena wanaanza hiyo watu, ni vitu vya aibu sana. Aliiba zile pesa ilikuwa mchana mchana mu village ya batu pale Miba, walikuwa bakomersa balikuwa toka ngambo za Urega kuya Mkilembwe, njo kwenye aliiba zile pesa. Mais situation ya sie nabo iko un peu bien. Shida ni hiyo tu yenye ilitokea, ile matracasserie mingi mingi walikuwa nayo iko un peu bien, haina grave. Chef de secteur alifanya vikao nao pamoja na sisi watu wa société civile, ko un peu bien situation.
Hata hivyo, ameomba kwa wakuu viongozi wa wazalendo kuwabadilisha wanajeshi wao mara kwa mara ili kuepukana na vitendo kama hivyo.
Sisi kama vile shirika la kiraia, ndio maana kila mara tunazungumzaga askari au wazalendo kuikaa kila mara fasi moja sio vizuri. Wangekuwa wako wafanyiziwa mapermutation, huku kamanda anaenda huku, kamanda anakuja huku, kwa sababu ile mazoea na tamaa itawashika, wataanza hivyo watu, na wakati wao walishika silaha juu ya kutuchunga sisi raia. Hiyo ndio ombi letu kwa viongozi wao watusikie. Asante.
Tutamatishe habari zetu siku ya leo na habari hizi zisemazo kuwa amewasili Jumapili ya tarehe 5 Oktoba 2025 Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi kwa ajili ya kuzindua rasmi chuo kikuu cha Mbuji-Mayi mkoani Kasai Oriental, ambako alipokelewa na viongozi wa serikali wa eneo hilo. Mengi zaidi naye mwenzetu Safari Dilwa Limasi.
Naam. Umati mkubwa ulijitokeza Jumapili Oktoba 5, 2025 kwa ajili ya mapokezi ya Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mkuu wa nchi alifika katika mji mkuu wa Kasai Oriental kwa ziara rasmi iliyozingatia uzinduzi huo Jumatatu hiyo Oktoba 6 wa chuo kikuu cha Mbuji-Mayi. Aliposhuka ndani ya ndege kwenye uwanja wa ndege wa Bipemba, Felix Antoine Tshisekedi alipokelewa na gavana wa mkoa huo Jean Paul Nkweba Kapo, viongozi wa mkoa na pia umati wa watu ambao walikuja kumpokea. Mabango na bendera yalijaa katika mji wote ikitafsiri hali ya sherehe ambayo imekuwa ikienea tangu kutangazwa kwa ziara yake rais. Chuo kikuu rasmi cha Mbuji-Mayi kilichojengwa kina miundombinu ya kisasa pamoja na makazi ya wanafunzi iliyo na maji safi ya kunywa. Taasisi ya umma inakusudia kuboresha ubora wa elimu ya juu na kukidhi mahitaji ya mafunzo ya vijana katika mkoa huo. Tangu kuzinduliwa kwa harakati ya kuandika wanafunzi mnamo Septemba, wanafunzi wengi tayari wamejiandikisha. Kazi za ujenzi wa chuo hicho na ukarabati wa kisasa zilizinduliwa Aprili 19, 2022 na kumalizika tangu Septemba 29. Kwa mujibu wa rekta wa chuo hicho cha Mbuji-Mayi, anabainisha kuwa kazi hii ni ya kihistoria katika mji huo. Kulingana naye, uzinduzi wa chuo hicho si tu sherehe bali pia ni fursa kwa kuwasilisha mahitaji mengine ya raia wa Kasai kwa Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi. Mkuu wa nchi ana maono ya ujenzi wa kitaifa, amefanya maendeleo ya Kasai Oriental kwa kipaumbele katika mpango wake mkubwa wa mabadiliko ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa miaka mingi, ziara za rais za mara kwa mara katika mji wa Mbuji-Mayi na katika tarafa za karibu zinaonyesha zaidi utashi wa kisiasa. Vyanzo vya ndani pia vinaelezea kuhusu faili kwenye urejeshaji wa madini ya Bakwanga Miba. Msaada wa dola za Kimarekani milioni 50 umetajwa hivi karibuni na mkuu wa nchi kuokoa kampuni hii mara tena, ambayo ni moyo wa uchumi wa Kasai Oriental. Mkuu wa nchi atakagua miradi inayoendelea ya miundombinu wakati wa kuzindua miradi mpya ya maendeleo katika sehemu hii ya nchi.
Na kupitia hapo ndipo kabisa tumetia nukta kwa habari zetu kwa siku ya leo. Mtazamaji na msikilizaji, tunakuthamini sana kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Tukutanane baadaye kwenye vipindi vingine.